Jambo la kusikitisha ni kwamba mbali na wale wakora walitolewa katika kaunti, goons ambao walitolewa wakalipwa wakaambiwa endeni mfanye hivi, kuna wale walitoka nje ya kaunti, sana sana kutoka pande ya Kirinyaga. So inaonekana ni kitu ilikuwa imepangwa vizuri na ikasemekana tuharibu UDA offices, tuharibu KRA, alafu tuende tuharibu ya county. Mimi ile ningetaka kuambia wale wanafanya investigations ni wamalize. We are happy so far, wameendelea vizuri, ndio tuweze kuchukua hao wakora ambao walichukua nafasi ya watoto wetu wakidemonstrate peacefully, kujaribu kuharibu mali ya watu wa Embu. Pia tuweze kushika wale viongozi waliongoza hiyo destruction of property. Demonstrations, peaceful demonstration is okay, but wale ambao walifanya the destruction of property must face the full arm of the law, ndio jambo kama hili lisitokee tena, kwa sababu sio hadhara kwa governor, ni hadhara kwa wananchi wa Embu County.